Yo, yo, Pandora, it's your boy Rema all the way from Nigeria. I got my new single out right now. It's called Kelebu. I want y'all to go listen, have fun.
Wiki hii imekuwa ni wiki ambayo ilikuwa iko busy sana, lakini msanii kutokea Nigeria Rema anaendelea kufanya promo ya ngoma yake ambayo inaenda kwa jina la Kelebu. By the way, kulikuwa na story ambazo zilikuwa zinamhusisha msanii huyu pamoja na msanii kutokea Tanzania Zuchu kutokea WCB, ambapo kulikuwa na tetesi za ngoma yake kufanana idea na ngoma ambayo ameifanya Zuchu hivi karibuni. Lakini tumeona baada ya muda mfupi hivi Zuchu alimpigia msanii ambaye ndo boss wake lakini pia mume wake Diamond na kuongea kuhusiana na tetesi za yeye kutoka na mwanadada ambaye alimtaja kama Amanda. So stories zikawa ni kubwa zaidi, watu wakawa wameenda kumwataki mmoja wa watangazaji maarufu sana kutokea hapa Tanzania Alia, wakihusisha kwamba huenda yeye ndo atakuwa anatoka na bosi wake. So wengi walikuwa wanadhani kwamba labda Zuchu yuko serious na hilo jambo, kumbe ilikuwa ni moja ya tekniki ya kuweza kuachia nyimbo mpya. Anyway, story namba 2 tunadondoka mpaka kipande cha Tanzania 255 ambapo nakukutanisha na moja wanadada maarufu sana. Sasa taarifa ni kwamba Masha Love ni moja ya watu ambao wanamiliki ndinga kali sana hapa mjini. Masha Love kupitia official account yake ya Instagram amepost akiwa na roll na ndinga kali, gari jipya ambalo kabisa ameposti na kadi yake ya gari, lakini pia na ufunguo wa gari. So Masha Love ni moja ya watu ambao sasa hivi wanamiliki gari, lakini pia kama unakumbuka Masha Love ni mwanadada ambaye yuko kwenye mahusiano na moja ya madansa kutokea WCB Wasafi Moze Iyobo. So nadhani mapenzi yao sasa hivi yamekuwa shata shata. Hii ni baada ya Masha Love kuwa na ndinga ambayo yeye mwenyewe anaimiliki. So hii ni story ambayo imetake attention kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Masha Love kununua gari jipya. Stori nyingine ni kuhusiana na mtumishi wa Mungu ambaye kwa weekend hii amefanya show kubwa sana pale Mbezi Garden Hotel. Huyu ni Zorova ambaye amefanya tamasha kubwa sana la Injili akiwa na watumishi wengine kama John Kavishe na mtumishi kutoka Kenya David Owusu. Ni tamasha ambalo lilikuwa ni kubwa sana, vibe ilikuwa ni kubwa sana, lakini kuna kitu ambacho kimekuja kutokea kwa moja ya watu ambao walikuwa ni rafiki zake. Huyu si mwingine ni Bella Komba, na kuna maneno ambayo amekuja kuzungumza.
Roho Mtakatifu anataka kumencourage mtu mmoja hapa. Yawezekana tuko hapa kwa ajili ya huyo mtu mmoja tu. Amen. Thank you so much for joining. Yeah, God bless you. So, katika kila msimu mpya ambao Mungu anamuingiza mtu, huwa always kuna kuandaliwa, kuna mitihani, kuna majaribio. Yeah. So, usishangae unapoingia majira mapya ukakutana na vita. Usishangae ukaingia majira mapya ukakutana na mambo makubwa na magumu zaidi na ukajiuliza, ha, imekuwaje? Mungu, mbona umenifikisha hapa alafu tena mbona naona kama mambo yamekuwa magumu? Mungu anakuandaa kwa kitu kikubwa zaidi. Kwa namna ya ukubwa ambayo Mungu amekuita, ndio namna hiyo hiyo ambayo utajaribiwa. Kwa hiyo have courage. Biblia inasema usiogope, niko pamoja nawe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume. So fear not, I am with you. The thing is, katika hicho ambacho unapitia, God is with you. You are not alone. Utafeli pale ambapo unapita peke yako, lakini I trust you me, trust in me. Kama unapita na Mungu akiwa na wewe, uhakika wa ushindi upo. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vingine hatutakiwi kushinda tu, kuna muda unatakiwa upite kwenye moto. As long as gongo lake na fimbo yake vinakufariji, vinakufanya kuwa mtu hodari, vinakufanya kukomaa, maturity in the spirit, vinakufanya kuwa mtu exceptional, vinakufanya anointing yako inakuwa more powerful and strong. Yeah, to become who God wants you to become.
So have courage and God is with you. I love you so much. The song will be out tarehe 10 mwezi wa 8 as we have entered a new season. Ninaamini Mungu anafanya kitu maishani mwako. Subscribe on my YouTube channel. God bless you.
Yo, story ya mwisho leo ni mpaka kipande cha Nigeria ambapo nakukutanisha na moja ya mastaa maarufu sana barani Afrika na Ulaya, Davido. Davido ambaye ni msanii kutokea Nigeria anaendelea na tour yake ambayo ameipa jina la Five for Live Tour kwenye miji mbalimbali nchini Marekani, na hili ndilo vibe la msanii Davido kutokea Nigeria ambaye kwa sasa hivi ni tishio barani Afrika. Cheki ambavyo alikuwa amejaza ukumbi, na kuna show nyingine ambayo anatarajia kuifanya kwenye siku mbili hizi, anakuambia tayari ni sold out, kwa maana kwamba tayari mashabiki ambao wanamfuatilia Davido wameshanunua ticket. Sasa huyu ndo Davido, msanii kutokea Nigeria. Na by the way, hizi ndo story zile kali za entertainment, lakini pia weekend hii kutakuwa na show kubwa sana ya Singeli Night, uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wasanii wa Singeli akiwemo Dogo Paten pamoja na wasanii wengine wa Singeli watakuwepo kwa ajili ya kusherehekea kuelekea CHAN. Mimi naitwa Gama Clinton, Mtanzania pekee ambaye naripoti stories za entertainment kutokea hapa channel yako ya Vaibu TV Online. Tukutane tena kwenye time nyingine kama hii. Bye bye.